Mimi natafuta Mandonga nimpige mimi mwenyewe.
Hapana.
Yaani nakwambia ukweli hawezi kutuweka vile roho juu juu.
Wewe unaweza kumpiga, kweli.
Mimi nampiga.
Yale ni mambo ya biashara.
Mimi nakwambia
Unajua Mandonga angepigwa asingekuwa star, yaani angeshinda asingekuwa star kama sasa hivi.
angekuwa star zaidi.
Hamna.
Angeongeza mashabiki. Uongo seki.
Sijui kwa kweli, hata sio issue.
Mimi Mandonga nachokifanya namtafuta nimpige mimi mwenyewe.
Nimeisikia juzi.
Si mnajua umri miaka 43 kwenye boxing utafanya nini?
Ndio ile yani kapiga ngumi zote juu.
Yaani kwa vigezo vya kimichezo, kwa vigezo vya kimichezo umri, yaani hakuna chochote kinachomfunga Mandonga, ni umri tu.
Mimi nadhani
Umri umefanyaje?
Umri umeenda kidogo na skills kidogo za ulingoni alikuwa hana. Inaonekana alikuwa ni street fighter, yale wapiganaji wa mtaani. Alafu akaingia sasa kwenye ile official. Sasa ukiingia kwenye official lazima upate mwalimu ambaye atakufundisha boxing vizuri. Kwa hiyo ukiona hata upiganaji wa Mandonga unaona kabisa ni mpiganaji ambaye kuna vitu vingi anapungukiwa.
basi hata Street Fighter hapana. Sikia nikwambie. Mimi nilijua pale ikipiga filimbi ya kwanza ile pie atavagaa ile kuonesha vurugu mechi. Pie akaanza kunyepa. Sasa
Si lazima muwindi.
kuna muda alikosea kona. Unajua ikipigwa ile kengele ya kusema wewe, akaenda kona ya huku wakati ameambiwa kona yako ni huku, wakati anaenda kwenye kona
Blue corner na red corner. Anayumba.
anatikisha ngongingo kama
Kuna
Jamani.
nikaona huyu ataanguka tu. Mimi niko
muda alipelekwa Makonde, akaa amezubaa, akasikia kama kuna mtu kamuita nje, akageuka kurudi.
akageuka eti. Yaani hiyo ndio aliniacha hoi. Yaani eti yuko ulingoni. Amekuja sura yule nishapigwa, akageuka mtu akamuita huko pembeni.
Yaani mtu akamuita nje, akageuka, pambano linaendelea.
Hata akageuka eti akamwangalia, pambano linaendelea hapo. Akaangalia, vipi ndugu yangu unasema kugeuka hivi, akakutana nayo.
Ila bwana tumtegemee kwanza kumuona kwenye movie. Unajua bongo video,
Matangazo atapata.
matangazo safi, lakini mimi napenda spirit yake, hata akipigwa akati tamaa.
Nasikia kaomba pambano na nani? Yule wa Morogoro nani?
Kasema hivi.
Yule wa Morogoro, bondia Morogoro anaitwa nani?
Kiduku.
Kiduku, Twaha Kiduku.
Kiduku kaomba nani amchukue aanze kumtrain. Yaani kaomba kwamba kabla pambano lingine aanze kumfundisha boxing.
Sio kwamba yeye kaomba pambano na Kiduku.
Tutamsahau Mandonga.
Mandonga alichokisema kwamba kwenye ngumi matokeo anapanga Mungu, na mimi siwezi kubishana na Mungu.
Sasa kama alikuwa anajua hivyo alikuwa anatamba nini? Tambo zote zile.
Eti na mimi siwezi kubishana na Mungu. Mungu kapanga hivi basi. Sasa wewe kweli jamaa.
Tambo zote za nini?
Alisema eti alimwambia Shabani Kaoneka kwamba bwana sikiliza, ukija Songea nakuja kukuua.
Hapo kwa nini hajatuwekea mbwembwe zake zile?
Mungu amekataza,
Huyo ni mtu wa Songea.
Mungu apendi.
Mungu hapendi mambo ya kuuana, lakini mimi bwana nimeamua bora nikuue.
Ngoma ikageuka.
Na yule akirudia pambano anaweza kauawa yule. Anaweza kafa, anaweza kafa.
Hapana.
Yule kakutana na yule Shabani Kaoneka
Yaani yule kwa
Kwa zile ngumi.
naye yuko.
sisi mapromota nguli wa Kitanzania tutamchukua Mandonga alafu tutamtafutia mnyonge zaidi ya Mandonga.
Wajiandaa, alijiandaa kweli? Labda mtafutie mnyonge zaidi.
Kwa hiyo pambano la tatu la Mandonga niamini mimi atashinda.
Yupi huyo?
Kwa sababu mnyonge
Yupi mnyonge ambaye Mandonga unaye?
Wapo.
Mandonga historia yake umeiona? Alikuwa amepigana mapambano matano, kapigwa manne.
Moja hilo kafanyeje?
Pamoja na la jana, oh.
Draw.
Ile moja ndo sala jana, ina maana amepigana mapambano 6, kapigwa matano.
Inawezekana hilo moja labda umeme ulikatika.
Bado anajiita bondia.
Rekodi nzuri.
Mimi namtafuta nimpige.
Sio mvumilivu lakini.
Umpige kwa sababu gani? Umpige mpigane.
Unajua
Umpige au mpigane?
Yule hawezi kupigana kabisa.
siri ya ubondia pia ni uvumilivu.
Menyu ya leo.